Leo kadri vile Mwenyezi Mungu alivyotujalia tumeweza kufika kwenye shule kadhaa na tumeanzia shule ya msingi Bombo kwa kuona madarasa ya awali, alafu tukaona darasa la kwanza na tukaona pia na madarasa yale ya busti, mradi mkubwa ambao Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameufanya katika mikoa mbalimbali, na sisi Tanga tukiwa ni wanufaika pia wa mradi wa busti. Lakini pia tumepata bahati ya kupita hapa Old Tanga. Hii ndio ilikuwa shule ya kwanza ya sekondari kusajiliwa hapa nchini Tanzania, na kama alivyotangulia kusema hapa mkuu wa shule Mwalimu Mgunya, shule ilipokea zaidi ya milioni 450 kwa ajili ya ukarabati wa shule kongwe hizi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa huruma yake hiyo, kwa ukarimu wake na kwa wema kwa serikali ambayo anaiongoza kwa kujali sekta ya elimu. Amejipambanua tena, sio kwamba ni mtu anayejali only the next election but she also cares about the next generation. Kwa hilo tunamshukuru sana na kumpongeza, na Mwenyezi Mungu azidi kumjalia na azidi kumhifadhi. Tulipokuwa shule ya Bombo, usajili ni mzuri sana kupitiliza, kwa sababu walipanga katika shule ya awali kusajili wanafunzi 70, lakini wakapata wanafunzi 71. Kwa malengo yamezidi 100%. Lakini pia kwa darasa la kwanza walipanga kusajili wanafunzi 120, lakini mpaka leo wamepata wanafunzi 121. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wamevuka tena lengo la 100%. Kwa hiyo wamefanya vizuri sana. Kwa hapa mpaka kufikia mwezi Machi mwaka 2024 watatakiwa wawe wamesajili wanafunzi takriban 200. Lakini mpaka leo hii Disemba amili Januari wameshapokea wanafunzi zaidi ya 109, kwa maana zaidi ya 50%. Ni matarajio yetu kwamba ndani ya wiki hii na pengine ndani ya wiki ijayo wanafunzi watakuwa wameongezeka zaidi, hasa ukizingatia kwamba alipata allocation ya wanafunzi waliokuwa transferred. Wale wako wake aliopangiwa ameshavuka lengo, lakini waliotakiwa kuwa wanaokuja kwenye transfer wameongeza lengo, tunatakiwa hadi kufika mpaka mwezi Machi hao wamefikia wanafunzi 200 na ushee hivi. Kwa hiyo tumpongeze Mwalimu Mgunya na wenzake kwa kazi mzuri ambao wanaifanya. Nimeingia kwenye vyumba vya madarasa, nimewaona wanafunzi ambao wana ari kubwa, wana hamu kubwa ya kujifunza na kufanya mambo makubwa kwa ajili ya faida ya wao wenyewe, lakini pia kwa ajili ya faida ya wazazi na taifa. Nichukue nafasi hii kuwanasihi sana walimu kuendelea kuvilea na kuvitunza vipaji hivi kwa faida ya taifa letu. Lakini pia kuwaasa na wanafunzi wenyewe wasome kwa bidii, wasome kwa jitihada ili waweze kuwa ni raia wema wa taifa letu hapo baadaye. Kubwa ni kuwapa pia tahadhari wanajamii baadhi wasiokuwa na mwenendo mwema. Wanaitwa mafataki, wanaotembea na wanafunzi. Wakati wangu mie kama mkuu wa mkoa wa Tanga, sitavumilia, sitastahamili wala sitakuwa na simile na mtu yoyote anayeharibu maisha ya wanafunzi. Kwa hiyo niwatake wakuu wa wilaya kote walipo katika mkoa wa Tanga kusimamia watoto hawa, wale wanaojihusisha kwa mfano na vitendo vya mapenzi na watoto wa shule wachukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi yetu. Imesemwa ukitaka kufanya upuuzi wa namna hiyo, chukua umri wako, zidisha miaka 30 ya gerezani, uone utatoka ukiwa na umri gani. Sio miaka 30 ya uraiani, miaka 30 ya gerezani. Kwa hiyo niwaambie tu katika mkoa wa Tanga wakati wetu hatutakuwa na haya wala simila. Lakini pia wako wazazi ambao kesi zikishakwenda polisi na zikaenda mahakamani, baadaye wanawaficha wale watoto au wanaenda kukaa nyumbani, wanaanza kuzungumza kama kifamilia. Kule Zanzibar wanaita muhali. Tanga au Kubara sisi hatutaki kusikia habari ya muhali. Mtu yeyote atakayecheza na watoto wa shule ajue anacheza na nyara za serikali. Hatutamuonea haya, tutashughulika naye mwanzo mwisho. Lakini jingine la muhimu, Mheshimiwa Rais amesha na serikali anaiongoza Wameshatoa fedha kwa ajili ya watoto wawe wanasoma bila ya ada. Kwa kusiwe na kisingizio cha wazazi kutoleta wanafunzi kwenye mashule. Ada imekwisha lipwa. Lakini jingine, sitaki kusikia michango ambayo haina kichwa wala miguu. Michango yote inayochangwa kwenye mashule ni lazima yawe na kibali cha ofisi ya mkuu wa mkoa. Maana najua kwenye msafara wa mamba na kenge huwa anajitumbukiza humo humo. Hakuna ada, imeshasemwa hivyo. Mheshimiwa Rais, katika mkoa wa Tanga mimi nashuhudia kila mwezi inakuja takriban zaidi ya bilioni 1.5 kwa ajili ya elimu bila ya ada, posho mbalimbali za walimu na kadhalika. Kwa hiyo katika mkoa wa Tanga niwahakikishie tu kama ambavyo nimehakiki kwenye kikao cha mwisho ambacho Mheshimiwa Mchengerwa aliitisha kama alivyoelekeza Mheshimiwa Rais kwamba Tanga hakuna mtoto ambaye atakosa kuingia darasani, Tanga hakuna mtoto ambaye atakosa kukaa kwenye dawati, watoto wote watasoma vizuri na tumejipanga kwa ajili ya kuwapokea vizuri.
Kwa kweli tunashukuru kwa ugeni huu. Mahudhurio yetu ya leo ni kwa 100%. Wanafunzi wote ambao tumewasajili wameripoti. Tulitarajia kusajili wanafunzi 70 kwa darasa la awali, tumesajili wanafunzi 71, kwa tumefikia malengo. Darasa la kwanza tulitarajia kusajili wanafunzi 120 na tumesajili wanafunzi 121 na wote wameripoti, kwa hiyo tumefikia malengo kwa 100%.
Shule ya sekondari Old Tanga awali ilipangiwa wanafunzi 114, lakini nimeongezewa wanafunzi wa transfer, kwa hiyo tuna jumla ya wanafunzi 200 na mpaka sasa hivi wamefika wanafunzi 109 mpaka tunapoongea sasa hivi. Tunatoa pongezi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia shilingi milioni 450 za ukarabati wa majengo manne kama ambavyo yanaonekana hapa. Shule ilikuwa ni chakavu kabisa na ndio ya shule ya kwanza Tanzania kwa shule za sekondari. Kwa tunamshukuru sana na tunakushukuru na wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kututembelea.
Tunatoa shukrani kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kufanikisha madarasa kuyapata. Imerahisisha hata kukaa kwa uhuru. Mwanzo tulikuwa hatukai kwa uhuru kwa sababu tulikuwa tuko wengi, ila kwa sasa tunakaa kwa uhuru. Hata kusoma pia hakuna shida, kwa sababu tukiwa tunabanana hivi kusoma pia inakuwa shida. Ila tunamshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kufanikisha kupata madarasa. Pia tunamwahidi kuwa tutasoma kwa bidii na la saba kwa mwaka huu hapa shule ya msingi Bombo. Mungu akipenda tunaweza tukapata na A.
Namshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupa hela ya kujenga madarasa na kutupa hela pia ya kujenga hayo madawati. Tulikuwa tunakaa kwa shida, wengine walikuwa wanakaa chini, ila Dr. Samia akatupa hela tukajenga. Namshukuru Dr. Samia na pia nashukuru na nyie pia kwa kuja kututembelea. Namwahidi kuwa sitowaangusha kwenye mitihani yangu, nitapata A.